Diva, na kwa research yangu ndogo ambayo pia mimi nakufuatilia sasa hivi, Diva, like umeonekana ni mtu ambaye sasa hivi unakuwa sana, yani kuna vitu fulani like kama umevipunguza punguza hivi. Nitakuwa nimekosea, Diva?
Mfano vitu gani labda?
Yani kuna style fulani, lifestyle yako fulani sasa hivi uko nayo, sio mtu fulani kujichanganya changanya. Ukitokea labda kwa mwezi unaweza ukatokea mara moja ama kwa miezi mitatu minne, labda unaonekana hivi, yani ni vile ambavyo Diva sasa hivi unakuwa una grow up.
Actually toka zamani mi sio mtu wa kutoka toka. Tena nahisi at least nilivyo join Wasafi ndo I started going out and all that. But lately, like apparently kama miezi 3 au 4 iliyopita ndo mi and Janelle tunaenda huko weekend, tunacheza, tunapanda hadi juu ya meza. We just wanted to have fun. And then kuna siku we decided actually kwamba ah, no man, tuache kutoka. Watu tuona kila siku watatuzoea nini. At least tukae alafu tutoke. Sometimes juzi mi na wewe we went out for dinner na mwenyewe umeona, yani sio mtu wa kuna vitu like kuna vitu yani you can see kwamba hivyo vitu haviko sawa.
Okay.
Hasa when you go out, mi nikitoka nikienda sehemu wanaume wananifuata.
Ah.
Yeah, sijai kulipa bill.
Wanaume wanakusumbua?
Yeah, na wanalipa, they pay the bills. "Hey Diva, we love you." Nini. The love is real. The love ambayo it's just a fun love wanaita. Kwa wengine wanakwambia, "Janelle, you remember that man? Alikuwa na mgari wake sio milioni ngapi?" Eh, nakwambia mtoto mzuri zile. Mimi nikamwambia wewe, oh, between my interview, sikio tulikuwa tumeelewa. I was like, between my interview, why are you passing around? Yani like it was like a funny joke. Lakini that guy, he thought labda kwa sababu ana gari kubwa, ya gari ndo gari gani? I don't know much about cars.
Ilikuwa ni Range the new model.
The Range new model. So he was like all over me, the guy, and I was like, "Dude, come on, who gives about you owning a Range?" Mi sio mwanamke wa hivyo. Tuna hela nkushoboke. I got my own money. Mi naweza kutafuta hela masaa 24 yangu mwenyewe. Kakaa pale na laptop nikafanya kazi nikaingiza hela.
Okay.
Kama leo nilikuwa sina access ya vitu vingi, lakini nimepata pesa.
Okay.
Nimefanya tena kazi, imagine. Sijachanua miguu kwa mtu. Sijamchanulia mwanaume miguu. Nimekaa chini, nimefanya kazi halali na nimeingiza pesa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kuna watu wengine tumebarikiwa, I guess.
Inatokeaga wanaume wa namna hiyo wanajitokeza, labda mwanaume anaku approach like kwamba bana Diva, mimi nakuelewa na nini, unataka shilingi ngapi?
Sipendi kwanza kutongozwa. It really turns me off. Mimi I prefer you love me, just tell me. Yani sipendi mtu ambaye mfano leo unanipenda alafu niambie. Au na unatamani kuwa na mimi, yeah, just tell me alafu niangalie mimi nakupenda. Sikupendi, I'll tell you straight up. I'm a straight up person, like I'll tell you straight up, you're not my type. This is not gonna work. But if I really like you, I'll tell you like mimi anyway, I'm crazy over you. I can't even breathe. Kuna mtu nimemsave, I hardly breathe. Yani kuhema tu mimi naona shida kwa ajili yake. Wewe, mapenzi nyinyi sikilizeni hivi hivi tunaongea kwenye Lavidavi, mapenzi, in real life and real love stories zina vitu vingi sana. So mi ni mtu ambaye I don't want like wanasema kona kona.
Okay.
I prefer things being direct. You like me, I like you, let's just do this. You don't like me, poa poa, fresh, mambo mengine endelee.
Okay.
At this age, I ain't got no time sijui kulia kufanya nini kudeal na mtu at this age. So if you don't like me, I'm like, okay, poa, fresh. Kwa sababu mimi kwanza na attitudes. Kama ehe na attitudes, lakini ndio nimezaliwa hivyo.
Nakujua. Okay.
Kwa sababu pia mimi nina deka. Kwa hiyo mfano nyumbani kwetu mtu naweza nikamletea attitude akanashangaa, lakini mfano hata my dad, I give my dad attitudes. Serious, ambia I don't like this. Yes, yani mpaka mwenyewe sasa basi basi. Kwa hata baba yangu kuna vitu kabla hajaongea na mimi anajipanga. Kwa sababu anajua dakika 2 tu.
Namchinjia.
Yani hapa sitaongeleshwa mwezi, miezi 2, 3, na ndo baba yangu nampenda, my dad, I love my dad a lot. But still naweza nikamwambia, "No, I don't like this. I told you I don't like this." If nikwambia I don't like this, usi push. Ukiniambia mimi Diva sema hivi na hivi, nakwambia ah, poa, naendelea mambo mengine.
Okay.
Yani siko tena kwenye ile zone of showing someone too much, like I put myself first. You don't like me, okay, I like you, okay. Mambo mengine yanaendelea.
Kwenye mahusiano sometimes una ile, kwa sababu umesema wewe una attitude, una ile kumletea mpenzi wako maana amestar, Una date star, yani usichukulie chukulie baridi na nini, ame star.
Of course I'm a star. Yani kama unataka kuwa na mimi, know the difference. I'm not Pipi Title. I'm not sijui like nani nani. I respect watu kuwa walivyo. I'm not like who else, like kila mtu alivyo. I'm not Janelle. Janelle's not me. Janelle mfanya biashara. Mi ni mtangazaji. You see the difference? Yeah, I'm not like sijui Nino. Nino iko hivi. I'm not like you. So I'm like, I'm just a diva. I want to live my life. Which is very real, so real that I'm a star. So come you're coming to me with that, are we about to start having like relationships? You need to understand that I am a star. And attitudes, this is the home of attitudes.
Unahisi kwa nini wanaume wanakusumbua? As you said kwamba mara nyingi ukitokaga labda mmeenda sehemu za bata, kuna Janelle mshikaji wako, wanaume wanakusumbua.
Ye mwenyewe anasemaga, shoga yangu nini, unatumia nini, mbona hivi? Mwambie jana, anaweza akafikiria uongo.
Wanakufuata wewe kwa sababu ni star au wanakufuata kwa sababu ya uzuri wako?
Sijui ndo nyota, I don't know, like, but yani kabisa wananifuata kabisa, sio sijui wazungu, sijui wanani, Waswahili wenye hela. Yani you can see them coming straight to me. Lakini ni kwa sababu unajua watu wenye mtandao, they believe me na jedit sijui nini, and then when they see me live, I don't know what is that. Lakini mi mwenyewe, the reason why lately I don't go out much, kwa sababu ya nasumbuliwa kweli kweli na wanaume, yani mpaka unakuwa uncomfortable. Mimi tukitoka na Janelle meza yetu, tukikaa dakika 2 wamejaa watu.
Na
Janelle ile siku ambie
Ile siku ya wale wazungu.
mpaka tukapanda juu ya meza ile wazungu, mara kaja baba mmoja akatulipia bili, ilikuwa sio 200,000 na yeah, kuna mmoja 250,000, kuna wa 850,000.
Kalipa bili ya 850,000.
Diva, oh my God, yani anaongea anakwambia sijui ana own sijui nini sijui uko vitu gani ananitajia. So I'm like, okay, mi owner kuna kampuni maarufu tu imesponsor watu wengi hapa Tanzania kwenye mitandao. The owner said, I was like, okay. So mimi niuliza, okay, so this is the owner. Watu wananiambia, we Diva vipi wewe?
Tajiri huyo.
Utajiri ndo wanaona sijui nini. I'm like, ah, okay. Yani to me that is so normal cause mimi nimeishi kwenye utajiri. My dad alikuwa na hela zote unazojua wewe. Kwa mimi huwezi ukani, yani utajiri is not something ambayo labda itanisumbua ikanishtua. Naweza tu nikakuentertain by calling you tajiri sijui nini. Lakini mimi nimeishi kwenye hivyo vitu vyote. Nimeishi kwenye kupanda private jet from Dar to Bukoba for holiday. Nimeishi maisha. Nimeishi maisha sijui ya kutoka, but to start with, mimi sijai kupanda dala dala.
Maisha yako yote tangu umezaliwa
Sijai kupanda dala dala. There was a day, yeah, nilitakiwa kwenda Mombasa, by the way, na nilitakiwa kupanda bus and I was like, no.
na hujawahi kupanda basi maisha yako yote?
Yani na ile like I have this fear, I don't know, it's fear I guess. Hata ndege ile kusafiri safiri. Mi na visa ya nchi hii ya nchi hii, lakini mara nyingi zina expire because I'm like so scared. So the only safe place I feel niko safe ni mimi mwenyewe nikiwa na drive mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah, kwa ile kuwa kwenye like a public transport is not my thing. I don't like being on a public transport. I feel so uncomfortable, by the way. Kuna siku niliona anakimbilia daladala, I was like, what the hell is that? People running after it, you know? Maulanga akasema, Diva bana nitakuja huku. Piga Diva mambo gani? Nikamwambia, oh my God, people are running after like, the daladala mara kwenye wamejaa kwenye wamejaa, shoga yangu wamejaa, wana huyu sijui kapita kwenye dirisha. And that day, cause mimi saa nyingine sipendi kudrive, kwa hiyo na request Bolt. So nimetoka like the Bolt anakuja, kwa hiyo nimetoka naingia kwenye Bolt, you understand? Naona watu wanakimbizana. So it was, to me it was like a shock, like for real, people live this kind of life. Oh my God, I was like, oh my God, oh my God.
Uliona wapi hiyo?
It was at Posta. I was like, oh my God, oh my God, oh my God, this is crazy. Like, I wish ningewanunulia magari. I wish ningewafanya waishi maisha ambayo yangekuwa comfortable to them, because in real life sidhani kama they like that type of lifestyle.
Okay.
Ningekuwa tajiri namba moja duniani or like a billionaire, mimi Mwenyezi Mungu ananiona, ningewanunulia kila mtu gari, kwa sababu mimi sipendi watu wapate shida. I don't like kuona tena especially wanawake wanapanda kwenye madaladala like that. Anapanda sijui kabeba ndoo like anaruka huko. Those kind of things. So I'm like, okay, this is the life ambayo people are living. Kwa ukiishi na mimi, if you don't really know me, unaweza ukahisi mimi nakuactia. Akati mimi mwenzio Mpaka kuna siku nilitamani hadi kupanda that mwendo kasi. For real, I wanted to do that.
Utaka experience hayo maisha?
Niende, I wanted to experience it in a day.
Okay.
But tumefika, tulikuwa tuko na Janelle tunaenda town. Tulikuwa tunaenda kula Serena. Kuona tu ile kwanza imesimama like watu wamejazana humo, nikasema, "Oh my God, that one, pff, no, I can't really do that."
Kwa hiyo Diva wewe hata sokoni uendagi eti? Kweli?
I went sokoni because kulikuwa na shoot reality TV show. So they say they scripted it kwamba we should go to sokoni and all that. But I told them like, mimi hizo those siendi hizo sehemu. I got the supermarket, I got Shoppers, I got Poa supermarket. I pay with a credit card or whatever, but I don't do that. Ah, inabidi uende. So ile tu ile kwenda unaanza kuuliza hii shilingi ngapi? Like they don't really put the price tag. So you have to ask, hii shilingi ngapi? Okay, shilingi ngapi, shilingi ngapi, shilingi ngapi? To me it was like exhausting, like it was really boring, like asking shilingi ngapi, shilingi ngapi, shilingi ngapi, shilingi ngapi? Okay, hi, hi, hi. Sasa tu kwanza tulivyoenda ile movie linaanza jana, unakumbuka? Wamekimbia huko wanatufuata. Oh, Diva mtoto mzuri, oh, mtoto mzuri. Basi mimi naona jamani, ah, tumalize kushoot so I can go home. You know?
Diva nadeka.
Yeah. It was crazy. Hata yule Martha yule pale dada msaidizi wangu ampenda sana. Mwenyewe cha moto anakiona. Cha moto Martha anakiona. Kwa hiyo yani kesha nijua. Kwa hiyo anaishi na mimi akinijua. Mimi naweza nikamsusia chakula sili wani. Akuja nimeweza ambia sili sitaki mimi kula. Yani kuna vitu ukimuuliza mwenyewe yani hivyo. Kwa hiyo ana uwezo wa ku keep up with me kwa sababu kasha nizoea. Au ile kulalamika, jamani, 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 bosi unifanyie mimi nimechoka. Hivyo. Au sometimes when I go to work I'm so tired, like oh my God, I can't wait, I can't believe like I have to go to work right now, I'm so tired. I wish tungekuwa kama sijui umekaa shwa, umefumba macho ushafika ofisini.
Okay, sawa. Diva, let's speak about
Sipendi shida yani apparently.
Okay, sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.